Wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mgahawa mpya umefunguliwa Los Angeles, California hapa Marekani, mahususi kwa wavuta bangi. Japo kuna vyakula na vinywaji vingine vinavyouza kwenye mgahawa huo, lakini sababu kuu ya kufunguliwa kwake ni kwa ajili ya watu wanaotumia bangi. Hii ni ripoti ya Angela Bagdasarian inasomwa na Aida Isa.
Mgahawa huu uliofunguliwa hivi karibuni unaweza kuagiza chakula na bangi. Katika orodha ya vyakula vyake unaweza kupata mkate na parachichi au kinywaji cha mboga pamoja na aina mbalimbali za bangi. Stephanie Diolio, mfanyakazi wa mgahawa wa Lowell Farm, anasema wateja wao ni watu kutoka tabaka mbalimbali.
They're from all walks of life, really.
Wateja wanatokea tabaka mbalimbali za maisha.
We have seen from all age ranges. We don't really have a proper crowd other than stoners.
Tumewashuhudia pia watu wenye umri tofauti. Hatuna watu wasiotumia bangi.
Japo suala la bangi lingali na utata katika majimbo mengi na ni marufuku chini ya sheria za serikali kuu, lakini bangi imehalalishwa kutumia kwa mandhari ya kujiburudisha jimboni California tangu mwishoni mwa mwaka 2016. Lakini huu ni mgahawa wa kwanza na wa kipekee kwa sasa unaouza vyakula na bangi hapa Marekani, na ni rahisi kuutambua. Tazama tu mlolongo mrefu wa watu wanaosubiri kuingia ndani. Mgahawa huu haumhudumii mteja yoyote aliye chini ya miaka 21. Na kama vile wahudumu katika mabaa, wafanyakazi na walinzi hapa huwafuatilia wateja kuhakikisha hakuna mtu anayetumia zaidi ya kile anachoweza kumudu, kwa sababu polisi wanaweza kumkamata dereva anayeshukiwa kuendesha gari akiwa amelewa.
Uber and Lyft, we
Tunapendekeza wateja kutumia Uber au taxi tukimwona kama amepitisha kiwango cha matumizi. Tunajaribu kuhakikisha kuwa wanasafiri salama.
Mgahawa huu hauruhusiwi kuuza vyakula vilivyopikwa na bangi. Badala yake, wateja wanaagiza mlo na bangi inaletwa sawa na kile unavyoagiza mvinyo au kinywaji wakati wa kula. Wahudumu wanafahamu vyakula wanavyouza na wanaweza kushauri juu ya kiwango cha bangi utakachotumia unapoagiza chakula chako, anasema Diolio.
look around, everyone is just very happy, very hungry, and just having a really good time.
Tazama, kila mtu ana furaha sana, na wana njaa na wana furaha.
Maafisa wa mji wanahitajia mgahawa huo kuwa na mitambo ya kuchuja hewa ili kuondoa harufu za bangi.
A lot of great people. We made some friends, smoked some good weed.
Kuna watu wazuri hapa, tunapata marafiki na kuvuta bangi.
It's just relaxing, catching up, just catch up with your friends,
Tunakutana tu kama marafiki na kustarehe, hamna tofauti na kunywa glasi ya mvinyo.
There's good weed and the food was good too.
Kuna bangi nzuri na chakula kizuri.
Tayari maafisa wanasema wamepokea takriban maombi 300 kutoka biashara zinazotaka kufungua migahawa kama huu. Aida Isa, VOA, Washington.